Habari zenu guys, I hope kila mtu ameshinda salama, mi niko poa. Episode ya kesho ya Neema tutapata Neema washamaliza kupanga ile cafe, sasa wako pale ni kuongea wanaongea na Mark. Neema anaanza kuambia Mark, look at the way this place looks so different. I mean, I'm just amazed by how things have just happened. Na yeye Mark anamwambia hii place inaonekana imechange sana compared even to before. Neema na yeye anamwambia all thanks to you. Mark anamwambia usijali, I told you you are mine and we are family. So nikikufanyia kitu usione kama ni favor na kufanyia. I mean, na sasa tunafaa tujue vile tutaanza kutafuta Kam Junior. Neema anamuuliza tunatafuta Kam Junior na tuko na watoto watatu already. Mark anamwambia listen, already Mark na Jojo na Amani ni kutoka watatoka waende juu already ni watu wakubwa. Tutabaki na Ian, lazima tumtafutie mtu wa kucheza na yeye. Neema anamwambia wewe bwenda, customers wataanza kukuja tu hapa saa hii wakicheka cheka, go go. Mark na yeye ni kucheka tu, anacheka anaenda. Tunapata Jojo na Jaden wako pale shule. Jaden anaambia Jojo hataweza kwenda ile party walikuwa wana host huko home juu ya dinner because of kuna like haezi miss, kuna class haezi miss, so inabidi tu aende. Huyu dem rafiki ya Jaden anakam, anamwambia Jaden unakam? Jaden anamwambia yeye anakuja, anaanza kuexplain ya Jojo eti wanaenda kurevise before lec aingie, so hataki ku waste time. Jojo ako zile za well, okay, ni sawa, lakini anaonekana hajafurahia, like ako tu amezubaa. Tunatoka hapo tunaona Jojo sasa after Jaden amesema haendi, si inabidi apigie nani? Inabidi apigie rafiki yake Amani. So anamcall, anamwambia hi Amani, si we go home. Jaden has said that haendi, so acha tu sisi wenyewe tuendange, ati mara ako na class or something. Sawa, acha nikuje mahali huko tuendanishe, sawa. Edi na yeye ndio huyu, hajui ni karata anachezwa. Guy, ule wakili ndio huyu na huyu sijui Zack ndio huyu. Wana sign papers, alafu from there Eddie anaanza kuambia huyu boys ati nice doing business with you, eh? Tunatoka hapo tunaona sasa wamemalizana, lakini kuna vile huyo wakili na huyo Zack wanaangaliana angaliana. Itakuja tu kujiunfold yenyewe tuone. Tunapata huu ni employee mmoja wa Solomon, so ako place mahali ameketi. Tunasikia akipiga simu akisema waambie wasijali, naelekea huko huko kwa hoteli tu saa hii. Kumbe ni kupangwa wana hai, wacha tu. Tunapata sasa wasi wako hapa, Vala kwa hapa, Paul, Mark na Neema wanaongoja hao wengine. Kuongea tu wanaongea tu stori zao hapo za jaba. Then Jojo na Amani kukakaa wanaingia, wanaanza pia wao kuwasalimia. Jojo na yeye anaanza kusema wow guy, see I'm just shocked, I'm just surprised. I mean we, yani place ilikuwa ichange ikae hivi. I mean everything, it was worth everything. We, kila mtu anasema hivyo, jua vile kunakaa vizuri. Tunapata Amani na yeye ndio huyo anachangia pia, yeye anaanza kusema we, mi hata mimi hakuna vile ninge expect eti huku kutakaa vizuri hivi, it's everything that matters. We, wanaanza kusema wow, it's just amazing. Kutoka hapo tunaona nani, Harry ndio huyo anapigiwa simu, sijui nani anampigia, cause tunasikia akisema sasa anaweza fanya nini akiwa jela, sisi already tuko safe, hawawezi jaribu kukaribia huku. Sasa shida yangu ni moja, anakatiwa hapo, tunaletewa scene ingine. We, Rachel si alikuwa ameambia Amani ampatie 2 days anakuja, ndio huyo amefika na amekuja straight hadi kwa cafe, we, na suitcase yake, si ndio huyo anaingia anaanza kukatwalk. We, Amani kumuona hivyo anafurahia, anaenda anamhug akimwambia mom karibu, anaanza kuongea. Mark na yeye anashtuka. At first tunaonyesha tu vile alikuwa ana stare at Rachel. Then tunaona sasa Amani akiuliza mamake, mom, mbona hukuniambia eti unakuja? Mamake anamwambia ah, we usijali, nilikuwa nataka ikuwe surprise, but ni kama tu alimuuliza for the sake, kwa sababu si episode yenye imeair leo tulisikia mahali mama Amani akimwambia anakuja huku after 2 days. So I mean, tunapata sasa kila mtu ako hapo ni kuwelcome na welcome mama ya Amani, mama ya Joseph, including Neema. Anamwambia karibu sana Rachel, we are so happy to have you here. Rachel anasema asante, na inaonekana ni kama mna dine na kufeast huko. Hari sasa analetwa akisema mimi mori yangu ni Mark, kwa sababu before aingie jela alikuwa na machungu chungu mzima juu ya Mark. So sasa niko hapa nashindwa, kwani kuna kitu ameamua kufanyia Mark juu mimi anaanza kusema hivyo. Tunaona huyo boys mwenye alikuwa ametumwa na Solomon ameingia kwa cafe, ako hapo parking, kwa sababu tunaonyeshwa hadi gari ya Mark ile Noah we ndio huyo amefika. Anaanza kusema well, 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 Mark, naona tu ni kudine na dine without even caring, si ndio? Now anaanza kusema it's even none of my business. Hey, the next minute we anaanza kumwambia Mark, Boss Solomon says hi. Kai, Mark kusikia hivyo anashtuka. Huyo boys na yeye kuna kuwa sasa na commotion. Huyo boys na yeye hashoot Mark, anashoot nani? Rachel, cause I think Rachel ni kujificha, alijificha hiyo bullet isifikie Mark, ilimfikie yeye. We ndio hawa sasa wanajaribu kumwamsha Rachel, Rachel, ndio hawa sasa wanamnini, wanajaribu kumuinua inua we. Then tunapata nani? Mark, Neema na Sansi fulani. Of course ni kuelezea, wanaelezea hiyo incident. Mark anaanza kuambia huyo askari, hey, by the way, itabidi mjue vile mtafanya, you better act, kwa sababu mtu ako jela na already anaweza kupeana masharti kama hii, hatujawahi ona kitu kama hii we. Amani na yeye ndio huyu ameshika madhake mkono akifanyiwa first aid, ndio sasa apelekwe hosi main. Then tunasikia Amani akiambia mamake, mom, please usiniache. Tunatoka hapo tunaona sasa na yeye Jaden sahii ndio amekuwa available, ndio amekam na yeye ameingia, anaanza kuuliza Jojo ni nini na happen. Neema na yeye ndio huyu anapigia ama anapigiwa na Hari, so anashika simu anaanza kumuuliza Hari, kuna nini? No, I'm not okay Mark. Kuna mtu amevamiwa hapa na alikuwa anajaribu, hiyo risasi ilikuwa inajaribu kuelekezwa kwa Mark, sijui tutafanya nini we. Sasa already ashaenda hosi, kila mtu ako zake pale we. Wamekuja wengi wakiwa hosi. Then Joseph anaanza kusema ati God, nakuomba tu tusiwahi nini, nakuomba tu may mamangu asurvive. I mean, I really, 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 really need her in my life. Mark anamwambia usijali, mom naye kusurvive atasurvive. What you should do right now ni kufanya nini? Ni kumwonyesha upendo, ndio kila kitu ikihappen ikuwe nini? Akuwe, we should be strong for her. Then tunatoka hapo tunaona Val amekaribia mahali Amani yako. Mark anamwambia aende home asijali, Amani atakuwa sawa. Ilibidi atumie kifua kwa sababu Val kuna vile alikuwa tu anashinda akikaa hapo kwa Amani like ako tu we. Ikakuwa ni story sasa, ikabidi sasa nani Jaden, Jojo akabaki na nani, Jojo akabaki na Neema na wao pia wakatoka nje. Jaden akabaki pale wakiwa na Mark na Joseph. Jaden akiwa tu pale anaanza kuflashback vile nani anaitangwa nani, vile Olivia anaitangwa na Richard Oliver, vile Olivia alifanya nini, alikuja ku break news eti nani hayuko, eti Wilkista asha pass. We ikakuwa a bit emotional for him. Tunapotoka hapo tunaona sasa huu ni Paul anajaribu kufuata Val kwa sababu Mark alimwambia Paul, hebu sindikisha Val aende kwao. So ndio hao wanaenda wanasimamisha Val. Val anamwambia ulikuwa unanijali as who? Listen and listen to me very well. Wewe you're just a mere waiter. Nothing more, nothing less, period. Can you please leave me alone? Na anaenda. Tunapotoka hapo tunapata Neema na Jojo. Si ilisemekana pia wao wanaondoka waende wakaongee kitu, ndio hao sasa ni kuongea wanaongea. Jojo anaanza kuelezea mamake Vile ameona Rachel amefanya wakati wa hiyo bullet, sio wase wengi wangefanya hivyo. I mean, ni mse waliachana and all that. Ikakuwa sasa ni story kubwa. Tunaona Mark ametoka ameelekea na huko nyuma. Nani anaitwaje? Joseph na Jaden wanabaki pale wakiongea. Jaden anachukua kiti ilikuwa hapo ya plastic, anakalia ndio aweze ku have a communication vizuri na Amani. So na yeye Jaden akaanza kuelezea Amani vile pia yeye karibu lose his mind wakati mamake alikufa na that same week babake akachizi. So in short anajaribu kumencourage, kumshow anamuencourage na kumwambia asijali, kila kitu inakuja kujipa, mamake ni tu saa hii aweze kuamka because she has a good support system. Tunapata Neema kuongea, anaongea pale wakiwa na Jojo. Sasa na yeye Neema ako zile za na sasa Amani akikwambia hiyo yote alikuwa anatry kumean nini? Alikuwa anatry kumean he has nothing against you that ya kuhusu yeye na wewe, but chenye iko ni hataweza kufanya nini? Si eti hataweza kufuata masharti vile ungefikiria. Tunatoka hapo tunaona Jojo akisema, "Mom, have you lost your mind? Unaongea hivyo, unaongea hivyo kwa nini?" Neema anaanza kusema, "Mimi hakuna kitu nini, hakuna kitu sijaona." Na sasa Jojo anaanza kumwambia, "Wacha nikwambie mom, hii mambo itakuja kuleta fitina mingi." Reason being, una imagine Rachel ilibidi atake a bullet for Mark because and yeye ndiye baby mama. Can you imagine such a situation, such a scenario I mean? Neema anasema, "Mimi this time nimekuwa nikichoose kukua, nimetamani sana kuchoose kukua happy na sijakuwa happy for some time, but now please niwacheni nikuwe happy." Neema na yeye, nani Jojo na yako zile za, "Mom, listen. Things, our families come together na wanarudiana, especially juu ya watu wengi." Neema anamwambia, "Listen, mimi usinitumanie. Na wacha nikwambie everything will work out for good." Sasa Jojo na yeye anaanza kurushia mamake malawama akimwambia, "Na by the way, unafaa sijui ufanye nini? Na by the way mom, hebu let me ask you something. Kwani are you afraid? Are you afraid or jealous that Mark is going to say that he wants who? He wants, anaitanga nani? He wants Rachel compared to you. And wewe ndio uko in love na yeye." Neema anaona hizo maswali ataweza kujibu, anaenda. Na hivyo ndivyo episode ilisha, watu wa Miais. Kuna itini.